Katika timu mpaka mwisho wa msimu, sio? Tunaangalia achievement katika timu. Feitoto hana medali, unasemaje ni bora? Jana mpaka mechi inaisha, ana shoot on target au shoot off target, tunasemaje bora? Kazidiwa na Stefan Aziz Ki ambaye ni bora, ana mchango goli 29, timu yake imekuwa bingwa ligi kuu, timu yake State Federation imecheza robo finali, imechukua finali, imecheza klabu bingwa robo finali. Mafanikio bora yapi? Ndio maana kama mnakumbuka kuna kipindi Messi alikuwa analalamika. Anasema mimi sina mafanikio kwa sababu hajawahi kuchukua kombe la dunia. Baada ya kuchukua kombe kusaidia maana Argentina, ndio unakuwa mchezaji mkubwa. Yaani ukubwa huna medali, hauna kikombe kuja mkubwa. Msimu wa mafanikio ni msimu wa mwaka 2021 na 22 ambapo Young Africa alichukua ngao ya jamii, alichukua ligi kuu, alichukua na FA. Ndio msimu bora. Na hizo medali na vikombe ndio zile picha ambazo zipo nyumbani kwake na anatamba nazo kwenye mitandao. Lakini huko hawezi kuchukua na hatachukua.
Sasa nchini hapa kuna kauli nyingi sana ambazo zinazungumzwa na ndugu zako, hususan Nico Kisugu, ndugu yako kabisa wa damu, anasema licha mchukue makombe yote cha wako Kisugu, wao ndio mabingwa wa bara na visiwani kwa mujibu wa takwimu zake na
Cha wangu mwana. Sasa sikiliza mdogo wangu. Timu bora, bahati nzuri katika ratiba kombe la Muungano, mdogo wangu, turudia tena. Lile sio kombe la Muungano. Lile ni tamasha la Muungano. Tamasha la kombe la Muungano tafsiri yake hatoke bingwa huku bara na visiwani wagombanie, ndio inaitwa kombe la Muungano. Timu nafasi ya tatu, nafasi ya pili zimechukua, wanasema kombe la Muungano. Na madhumuni kuonyesha kombe la Muungano mwaka 82 ni kuwapa wawakilishi wa Zanzibar kwenda kuna klabu bingwa barani Afrika. Hii ni tamasha. Nakupa mfano. Kombe la Muungano unaenda kombe gani ukichukua? Ndio maana nikwambia kombe la Muungano thamani yake imeisha 2003. Ukichukua kombe la Muungano 2003 unaenda klabu bingwa barani Afrika. Si ndio? Ndio thamani ya kombe la Muungano. Kombe la Muungano limeisha 2003. Lile ni tamasha bonanza. Unaelewa? Haina thamani yoyote. So fedha, so kubwa. Kisugu hajui mpira. Kisugu hajui nini? Mpira maskini ya Mungu. Timu ambayo yenye mafanikio katika nchi hii, narudia tena, timu yenye mafanikio Afrika kwa sasa hivi na ubongo wa Afrika wanategemea ni Yanga Afrika. So unanielewa? Tumeenda kuna CAF Champions League mmeona. Wameenda kuna kipindi cha corona mmeona. Timu ambayo imepigwa nje ndani katika robo finali timu gani mwaka huu? Kabingwa barani Afrika. Msiogope, Kisugu atawapiga. Timu gani? Sasa utasema timu ni bora. Timu imeshika nafasi ya tatu ligi kuu unasema hii ni bora. Ubora wa timu unaanza ndani ya nchini kwako. Kuwa bingwa wa kombe ligi kuu au kuwa bingwa wa FA. Simba ndani ya miaka mitatu wana struggle. Chukua Simba miaka mitatu ya kombe gani? Yanga ya karibia 7 unasema hiyo timu kubwa. Hata tangu kuumbwa kwake na makombe mangapi? Simba ni timu ndogo tu, haina tofauti na Azam. Timu kubwa katika nchi ni Yanga Afrika. Mazembe wanatoka kule bingwa mara 11 barani Afrika. Wanatoka Kongo wanakuja kujifunza mbele ya Yanga Afrika. Tunazungumza Pamba, mwakilishi wa kombe la shirikisho mwaka 93. Anatoka kule Pamba Kirumba, anakuja Dar es Salaam kuja kujifunza. Zanzibar wanatoka kuja kujifunza. Wanakuja kujifunza, kuna timu kubwa. National watakuja kujifunza mbele ya Yanga Afrika. Ni timu kubwa. Yes. National hawana mfumo kama watu wanachama na mashabiki. Nimeenda Misri mimi nimeshuhudia hawana mfumo.
Swali kwako mwalimu.
Joe Jadu, niambie na mfumo gani? Mimi nimeenda nimeshuhudia mfumo wa National, nimeenda kwenye kambi zao zote nne hawana. Watakuja.
Mwalimu madini hapo kwa wananchi.
Je, so wanakuja wote wanakuja.
Ndio.
Nizamu atakuja na wao watakuja kujifunza. Na waziri mkuu ameambia mjifunze kwa Yanga. Waziri mkuu timu gani?
Zilikuwa na timu.
Unamwogopa? Waziri mkuu si Simba? Nani asiyejua?
Yeye na
Si ndio? Ameambia mje kujifunza kwa nani? Kwa Yanga. Watakuja tu. Watakuja, wataki wasitaki, watakuja kuchukua madini. Sasa Kisugu nakwambia wewe mtu kwa mfano na mwaka huu na tumwambie na mkwambie wanaenda kwenye kombe la Maruza.
na huko mwalimu wanasemaje? Wanasema msimu ndio litakuwa la moto kwa sababu huko kuna Wydad, wako kina